Na imamu mmoja kutoka eneo la Tsangatsini, kaunti ya Kilifi, anahojiwa na polisi wa jinai katika kituo cha polisi cha Mariakani baada ya kukamatwa kwa madai ya kutoa mafunzo ya kigaidi kwa vijana katika msikiti wa eneo hilo. Akithibitisha kukamatwa kwake, afisa mkuu wa polisi wa eneo hilo David Kerina, ambaye alibana jina la imamu huyo, amesema kuwa imamu huyo alikamatwa baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wakazi kuhusiana na mafunzo yake. Aidha, amebaini kunasa mavazi yenye maandishi yasiyoeleweka na kudokeza kuwa uchunguzi unaendelezwa dhidi yake. Kerina amesisitizia wakazi kushirikiana na maafisa wa polisi waliokabiliana na visa vyovyote vya utovu wa usalama na hatua za kisheria kuchukuliwa.
In the morning, around 11:30, we raided this is a Gotani Mosque, a mosque in Gotani, whereby we had the prior information that there is an imam who was teaching young kids on the defensive training. And what we did is that we suspected that there was more to that one. So we dispatched a team, went there and found that indeed these things were happening. We arrested him. We have him in custody. Name withheld for some reasons. We have him in custody. And the kids, some of the kids who were found with funny, funny writings, which actually depicted that there was more to that one. We have taken hold of the clothes that were written, some wordings. They are with us. And we had the same to the DCIO, and we believe that there was more to what that imam